Leo nimekuja kukugusia zile story ambazo watu wengi najua mnatamani kujua na nani huyo ambaye unataka kumjua. Si Bongo Touch, kazi yetu ni moja tu, tutakugusia zile habari zote ambazo za wale watu unaotamani kujua mambo yao kiundani zaidi. Na je, kama unawaonaona wanaishije na wapoje? Basi sisi tunaenda kukugusia na kukuletea zile taarifa zote ambazo wewe unatamani kuzifahamu. Leo nimekuletea mtu miongoni mwa watu ambao wenye sifa na rekodi kubwa zaidi ya kuwa na kimo kirefu zaidi ama urefu mkubwa zaidi kuliko binadamu ambavyo kama tulivyoweza kujizoelea siku zote. Basi twende kwenye Mjue Zaidi. Ni moja ya kipindi ambacho kinaenda kukujulisha wewe mtazamaji wa Bongo Touch zile habari na taarifa zote ambazo yale maswali yote ambayo unatamani kujua ya kiundani zaidi. Na tukiachana na Hashim Thabit ambaye amewahi kuweka katika rekodi kubwa nchini kwetu Tanzania, lakini tukiachana na Sultani Kosen wa nchini Uturuki ambaye ndo mwenye namba kubwa ama ndo mtu wa kwanza kwa urefu hapa duniani. Lakini pia leo nimekuja kukutanisha na Mr. Giant. Habari yako Mr. Giant?
Salama, kwema.
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante. Tumefurahi kukutana na wewe siku ya leo.
Asante, mimi pia nafurahi. Karibu sana.
Ndio.
Yeah, tupo pamoja.
Bana, kwa haraka haraka toka tupoanzia safari yetu kule mpaka tunafika katika eneo hili hapa, nimeona watu wengi wamekuwa wakikutazama na kila mtu kama anashangazwa na kukuona ama anachukulia furaha katika kukuona. Hii hali imekuwa inakutokea mara kwa mara na huwa unaipokeaje?
Hii ni hali ya kawaida kwa sasa hivi kwa sababu watu wanaonishangaa, watu wanaonifuata nawachukulia kama mashabiki zangu. Pia nawapenda sana, siwachukii, nawafurahia sana. So to me najisikia furaha. Yes.
Na je, labda hii inajitokeaga tu kwa watu ambao hawajawahi kukuona ama hata nyumbani unapoishi pia majirani pia wamekuwa wakionyesha hii?
Mimi sijawahi kuzoeleka kwenye macho ya watu. So iwe ni popote, iwe ni nyumbani au ni sehemu yoyote ile, inakuwa na hali kama hiyo. Watu wananifuata wengi sana. Kuna wengine wananisindikiza mpaka nyumbani, kuna wengine tunapiga story. Yeah, ni hali ya kawaida kwangu mimi. Yes.
Na wewe ni mzaliwa wapi ama ni mtu wa wapi kabisa asili?
Mimi nimezaliwa Chato, nimekulia Mwanza. Yes.
Kwa hiyo ni Msukuma kabisa.
Baba yangu ni mtu wa Musoma, maana yake ni Mkuria, mama yangu ni mtu wa Chato. Yes.
Ama mazingira ambayo ulikulia ulikuwa hivi hivi toka kitambo utotoni, ama historia yako imebebwa na maumbile hivi hivi, ama mabadiliko yalitokea tu hapa siku za karibuni?
Hii nimeanza kukua na miaka 14. Miaka 14 mpaka sasa ndo nimeanza kukua mpaka kufikia umri huu. Kujitambua kwamba narefuka ni miaka 14. Yes.
Okay, sababu nyingi zimekuwa labda watu wengine tukiangalia historia inasema hivi, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika muonekano kama wako, wengine inasababishwa na matatizo ya kisayansi labda.
Hili sio tatizo, hii ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo kaniumba hivi na namshukuru, hakuna tatizo. Ingekuwa labda naumwa ni mgonjwa, ningeenda nikapima, kwa sababu ukifuatilia hata historia ya dunia, duniani kulikuwa na watu warefu kama mimi, walikuwa wengi tu. Baada ya kizazi kile kupotea, tukabaki wachache, watu kama sisi ambao ni mabaki yaliobaki. Ndio maana tuko wachache sana kwa nchi yetu. Unaona? Yeah. Nafikiri ni ndio hiyo hali tu ya kibiolojia nafikiri. Yes.
Okay. Na labda kwa hali ambayo unayo, maana inakuwa kama ni kitu cha kipekee. Tukiangalia sasa hivi asilimia kubwa binadamu tunawaba tulivyo, ni tofauti. Kwa hiyo ulikuwa, yani unajichukuliaje, labda unajionaje, fahari gani ambayo unaihisi moyoni mwako siku zote?
Mimi najifurahia kuwa hivi cha kwanza, pia kwa urefu wangu na nanufaika na fursa tofauti tofauti ambazo huwa nazipata za kikazi, kibiashara. So ni kitu ambacho mimi najivunia. Pia Mungu ni mwema, namshukuru sana amenijalia hii height. Yes.
Okay, na labda kwa upande wa maisha ya kila siku ambayo yanaendelea, kuna siku ambayo labda ulikuwa umetamani labda kuwa kawaida kidogo kama wengine wanavyoonekana?
Sikuwahi kutamani. Sikuwahi kutamani ila zaidi nishatamani nirefuke zaidi, maana yake niongezeke.
Yaani uwe zaidi hapa.
Niwe zaidi ya hapa. Kwa sababu watu wananiambia ni mrefu, ila mimi najiona na kawaida. So natamani nifikie huo urefu hata kuna mtu mrefu duniani nafikiri anaitwa Sultani.
Sultani.
Natamani niwe mrefu kama yeye, pengine nimpite. Yes, nafikiri hivyo.
Okay, na labda siku moja ambao ukifikiria labda kitu gani ambacho sisi wengine labda watu wengine ambao wana vimo vya kawaida wanavikosa kuliko wewe ambavyo unavipata vikubwa zaidi, unatamani nao wangekuwa kama wewe japo wavipate.
Ni hewa, ni hewa tu. Hewa ya juu na chini tofauti. Kwa hiyo hewa ambayo unavuta wewe na mimi navuta huku juu ni vitu viwili tofauti. Yes. Bila nakuwa kwanza kuvuta hiyo hewa.
Kiutafiti zaidi ama ni kwako tu Mr. Julius?
Hii ni utafiti, wewe fuatilia. Wewe fuatilia watu ambao wako juu na mtu ambaye yuko chini, utofauti ukoje?
Wewe oxygen inaweza kukupitia wewe kwanza wa juu, sisi wengine mabaki mabaki.
Kabisa kabisa, kwa urefu na kimo, maana yake ninapata hewa nzuri na hewa ya kwanza, tofauti na mtu ambaye ni mfupi. Yes.
Mr. Julius, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni shughuli zangu ni brand ambassador, matangazo. Maana yake kama kuna kampuni au taasisi ambayo wanahitaji kunitumia, tunafanya kazi, ndio mimi huwa shughuli zangu. Nishafanya kazi na kampuni kadhaa za vinywaji, kampuni za kawaida, ila sasa hivi niko free, sina mkataba. Kwa hiyo kampuni yote ambayo inahitaji kufanya kazi au taasisi inahitaji kufanya kazi na mimi, nawakaribisha. Yes.
Na labda ulishawahi labda kujishughulisha na mashindano yoyote ile ya kupata, labda kama tunavyoweza kumjua kuna mtu anaitwa Mashua Ball. Yeye alikuwa anajishughulisha na mpira wa kikapu na mwisho wa siku mpaka alifanya vizuri zaidi mpaka pale matatizo alipomkuta. Wewe kwa upande wako ulikuwa unajishughulisha sana na nini? Yaani kipendeleo lako?
Mimi kwanza kipaji changu ni basketball cha kwanza. Pili napenda sana so mpira wa kikapu, mimi ndio umenisomesha, nimesoma kupitia basketball. Unaona, nimesoma kuanzia form 1 mpaka form 4 kupitia mpira wa kikapu. So namshukuru Mungu, ni kipaji ambacho ninacho, ila watu wengi hawajui.
Na kipindi sasa labda ulivyokuwa shule, labda kulikuwa na ugumu wote ambao labda ulikuwa unauona unaupitia, labda kwa wanafunzi wenzako, zile challenge ndogo ndogo na kubwa?
Changamoto zipo, kila kitu hakikosi changamoto. Changamoto zilikuwa nyingi sana. Changamoto ni kusumbuliwa na wanafunzi wenzangu, kukutana na watu kunishangaa. Mwanzo nilikuwa sijazoea hiyo hali, lakini sasa hivi naona ni kawaida tu, ni kawaida. So changamoto ni kubwa sana.
Okay, na tukiama labda kwa upande tukija katika labda maisha halisia ya sasa hivi. Maisha kwa upande wako kwanza umeoa?
Bado sijaoa.
Bado hauna mke?
Ya, sijaoa bado.
Mr. Julius upo single.
Ya, niko single.
Na mimi kwa upande labda wa wifi sasa upoje?
Pande?
Labda kwa ndoa sasa tutegemee ama kuna nini yoyote ile katika upande labda Mr. Julius sasa huyu ndo Mrs. Julius.
Okay. Hiyo mipango ipo kwa sababu binadamu aliokamilika hasa mwanamume lazima utafute mwenzako ili muweze kutengeneza familia. Mimi pia nawishi siku moja niweze kuwa na mke wangu, niweze kuwa na watoto, tulee familia. So sasa hivi najipanga, maana yake najipanga kiuchumi, natafuta hela kwa sababu mimi sitaki nikurupuke alafu familia yangu ije ipate hadi fedhea fulani hivi ya kiuchumi naongelea. Pia napenda mwanamke mzuri, maanake hata nikipata mwanamke wangu ndio na uwezo wa kumhudumia vizuri pamoja na watoto wangu. So najiandaa, ikifika wakati kila mtu atajua mtu mrefu kaoa. Yes.
Okay, na kwa upande umesema tumeongelea ndoa na je mahusiano, lakini sasa hivi upo ndani ya mahusiano?
Sipendi kuongelea sana, lakini ndio hivyo kwamba sijaoa. Yeah, sijaoa wala sina mtoto. Yeah.
Hujabahatika kupata mtoto bado?
Bado bado.
Lakini una wish kupata mtoto wako hivi soon?
Yeah, nafikiria kila kitu ni mipango. Nikiwa tayari nitapata mtoto, nitapata mama wa mtoto. Yes.
Labda hapo hapo umesema utapata mtoto na utapata mama wa mtoto, inamaanisha kwamba hauna hata mama wa mtoto kipindi hiki. Na je, Mr. Julius, kuna ugumu wote labda kwenda kumpata mtoto kulingana labda na vile ulivyo, watu wengine hawaelewi, unajua wadada?
Changamoto unazungumzia labda kuhusu kutokana na urefu wangu. Changamoto hakuna. Mimi wanawake wananipenda sana. Wapo wengi, wengine wananisumbua nini, lakini ni ule utayari wa mtu kwamba mimi na malengo yangu na natimiza kwanza malengo yangu. Nimejiwekea malengo kwamba nikifika level fulani basi nitatafuta familia. Siwezi nikakurupuka. Unajua kulea mtoto si mchezo. Yaani ukishakuwa na mtoto majukumu yanakuwa ni makubwa. So lazima nijiandae. Kwa mimi najiandaa nitakapompata mwanamke wangu Ambaye atakuwa tayari kunizalia, nitazaa naye zeni niweze kuhudumia familia yangu, ila sitaki nikurupuke tu nimpe mwanamke mimba azae kwa tabu, alafu mwisho wa siku tuanze kukimbiana. Kwa hiyo hali mimi sitaki, nataka niwe baba bora. Yes.
Okay, na unawachukuliaje wale aina ya wadada ambao wamekuwa wakichagua sana wanaume wa kuwa nao ama wanaume wa kuwazalia kutokana na spidi sasa hivi? Wewe unawachukuliaje kwa upande?
Lazima uchague. Hata mimi pia kuna design ya wanawake nawataka kwa sababu kwa mfano wewe maisha yako kuna chakula ambacho unakipenda na kuna ambacho hukipendi. Kwa hiyo huwezi ukapenda kitu kibaya. Kwa wale wako sahihi wanaangalia moyo wao unataka nini. Kwa mimi siwashangai, ni maisha yao. Unajua kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mtazamo wake. Kuna wengine wadada wengine wanasubiri mwanamume wote atakayempata wako tayari kuolewa. Lakini kuna mwingine akwambia mimi nataka mwanamume mrefu, mwingine akwambia nataka mwanamume mfupi, au nataka mwanamume mwenye hela, mwingine akwambia nataka mwanamume wa kawaida. So kila mtu na choice yake. Yeah, kwangu mimi Mungu mwanamke atakayeniletea kwenye maisha yangu kwa wakati sahihi ndio huyo mimi nitakuwa naye. Yes.
Okay, na labda kwa upande huo wa mahusiano, ushawahi kuumizwa Mr. Julius?
Yeah, nishawahi kuumizwa.
Ilikuwaje?
Na sijui nikwambiaje, wakati nasoma sekondari kuna mwanamke nilikuwa nampenda sana. Unajua hapo miaka 15 nyuma wakati niko mdogo, nikiwa na umri wa miaka kama 13, 14, niliwahi kupishana na wadada watatu. Dada mmoja alisema kwamba huyu kaka hata jinsi alivyo hata wanaume wote wakaisha, siwezi kutembea naye, hawezi kuwa mume wangu. Ile hali iliniumiza kibinadamu. Ikaniumiza toka hapo nikasema sitokuja kutongoza mwanamke yoyote yule. Ila kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi ni mwanamume nakuwa pia na hisia na nini. Niliwahi kumpenda dada mmoja hivi, tunasoma wote shule, ila sikuwahi kumwambia nampenda kutokana kwamba nilisema sitakuja kutongoza. So ile hali iliniumiza, japo nilitengeneza mazingira ya kuwa karibu naye na alionyesha kunipenda, lakini mwisho wa siku sikufikia malengo ambayo mimi nilikuwa nayahitaji. Baada ya shule na sasa hivi nafikiri kaolewa, ni mke wa mtu. Yeah.
Kwa hiyo kipindi hiko ndio kipindi kigumu zaidi ulichokipitia
Ndio kipindi kigumu zaidi. Tofauti na hapo haijawahi kutokea. Yeah.
katika mahusiano.
Katika mahusiano haijawahi kutokea kipindi kigumu. Yes.
Na je, kuna moment yoyote ambayo hautakuja uisahau katika maisha yako iliwahi kutokea ama kupita?
Yeah, sitakuja kusahau siku niliyopoteza baba yangu mzazi. Mimi ni mtoto wa kwanza katika watoto wetu ambao nilishuhudia kifo cha baba yangu. Maana yake ni mtu mzima mnaongea naye, baadaye hali inabadilika anafariki. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona mtu anakufa. So mpaka leo naumia sana na haitokaa nikasahau. Yeah.
Kwenu nyinyi mpo wangapi?
Tuko watoto 7, mimi ni wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Una wadogo zako na una ndugu yako wa.
Na kaka yangu na wadogo zangu kibao. Yes.
Na je, labda katika mfananio ndugu zako nao wenye wana vimo kama wewe ama wewe ndio ulibahatika kuwa hivi hapo?
Peke yangu ndo nimebahatika kuwa hivi. Yes.
Na labda kuna historia labda ndugu yako yoyote ambaye alishakuwa na kimo labda kidogo, labda babu ama nani au baba na mama?
Nasikia tetesi, mama yangu aliwahi kuniambia kwamba babu yangu upande wake aliwahi kuwa mrefu, ila sikuwahi kumuona. Sikuwahi kumuona, ni tetesi tu nilisikia.
Wewe ulijisikiaje kama kwamba kumbe si wewe wa kwanza katika familia hivi, mmekuwa kama mmebahatika watu wawili?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri mkiwa wengi, japo sijawahi kumshuhudia babu yangu. Nimesikia story tu, nilitamani nimuone alikuwaje. Alikuwa mrefu kama mimi au pengine zaidi, au urefu wake ulikuwaje, ila sikuwahi kubahatika kumuona. Yes.
Yeah. Mr. Big Julius. Bana, mimi kwanza nimefurahi sana kuongea na wewe, lakini pia kuna mashabiki wengi ambao wanakufuatilia, watu wengi ambao wanafurahi kukuona na wanajitia fahari kuzaliwa nchi moja na wewe. Kitu gani ambacho watu wengi wanatamani kujua kwako na wewe, kuna tofauti labda Big Julius yupoje, maisha yake yapoje na misingi gani ambayo anapenda sana kuisimamia?
Sasa mimi kwanza ni mtu ambaye niko very humble. Ni mtu ambaye naongea na kila mtu, nacheka na kila mtu.
So ningependa kuambia watu walionitazama kupitia Bongo Touch kwamba nawapenda sana. Kikubwa tuendelee kusapotiana, waendelee kunisapoti kwenye kazi zangu, pia hata makampuni ambao wanahitaji kunitumia katika shughuli zao wanakaribishwa. So kwa wale ambao wanahitaji kunifahamu mitandao yangu ya jamii, Instagram natumia The Giant Julius, na mfano namba ya biashara ni 06 89 59 15 90, 06 89 59 15 90. Hiyo ni namba ya biashara. Mtu yote anahitaji tufanye kazi anaweza kunitafuta. Pia wasisahau kunifollow Instagram The Giant Julius. Yeah.
Okay, lakini pia Mr. Julius, ingekuwa watu wengine wakorofi labda kutokana na kimo kama ulivyo wewe, wangekuwa wanautumia mwili wao vingine hivyo, hujawahi labda kuwatishia watu labda ugomvi vile wako wanakuogopa?
Kitu ambacho hujui ndugu mtangazaji ni kwamba fuatilia, fanya research yako. Watu warefu duniani 99% ni wapole. Na sisi watu warefu hatunaga mambo mengi tofauti na watu wengine. Sisi huwa ni wapole sana. Ukimkuta mtu mrefu anagombana na mtu maybe anapigana, ujue kuna tatizo na kuna chanzo hapo. Ila sisi ni watu ambao ni wapole sana, na upole wetu umepitiliza. Mimi kwa mfano mimi ni mpole sana. Mimi mtu unaweza ukapita ukanitukana tu, sifai chochote.
Lakini wewe unamwangaliaje mtu ambaye anaona anakuchokoza na una uwezo wa kumfanya kitu chochote kile?
Anaachana naye kwa sababu kikubwa kama amenitukana hajachukua kitu chochote cha thamani kwenye mwili wangu. Hajaugusa mwili wangu, ndicho ambacho naangalia kwamba huyo mtu hajanigusa wala hajafanyaje. Kwa hiyo hana madhara kwangu. Vitu vingine anavyoongea maneno matusi ni vitu vya kawaida tu. Mimi huwa havinisumbui. Yeah.
Haujawahi kujishughulisha labda na kazi yote ya sanaa ile Tanzania na hujawahi kufikiria?
Mimi napenda sana, nafanya movie pia. Ni mwigizaji, nishafanya baadhi ya clip fulani kama mlisha kufuatilia kwa mitandao zangu zipo. Pia kuna tamthilia inaitwa Mada Mbili tunaiandaa. Niko na jamaa yangu mmoja anaitwa Agent Bavo. Ndo nashirikiana naye kwenye kazi za sanaa. Yes.
Na je, kazi za muziki hivi hujawahi kuvutiwa nazo ama kuimba ama hivi na hivi?
Yaani zote mimi nafanya.
Hadi muziki.
Muziki pia ni kama kutokea kama appearance fulani kwenye nyimbo ya msanii. Nilisha kufanya kama kutokea kwenye nyimbo kama tatu za wasanii, ila bado ni wasanii wadogo. Sija kutokea kwenye wasanii wakubwa, ila ikitokea nafasi wasanii wakubwa kina Diamond, kina Harmonize, kina sijui nani, wote hao ambao wanahitaji kunitumia niko tayari. Ya, naenda tunafanya kazi.
Okay. Na hao wasanii wakubwa ambao uliwaorodhesha, ni msanii yupi ambao unamkubali sana na unatamani leo kesho ufanye naye kazi kupata nafasi?
Mimi msanii yote anayefanya vizuri natamani kufanya naye kazi. Msanii yoyote yule anayefanya vizuri. Ya, sina matabaka. Mtu yote anayeimba vizuri, kazi zake ni nzuri, natamani kufanya naye kazi. Yeah.
Okay, bana, mimi naomba nikushukuru.
Okay. Asante sana. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali yangu na kumpongeza rais wangu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anayoifanya. Tumeona jitihada zake. Pia ameweza kuzilisha kwamba wanawake wote wanaweza. Pia nichukue nafasi hii kuongelea upande wa serikali kwamba ningependa nipate fursa kwenye sekta ya utalii. Bado naamini kwamba ninaweza nikawa ni balozi mzuri kwenye utalii wa ndani, kwa sababu mwaka 2018 niliwahi kupata fursa ya kwenda Marekani. Nilikutana na marafiki wengi wazungu, walikuwa wananishangaa sana, waliniuliza vitu vingi kuhusu taifa langu. Nikaona ni kwa nini, yani kiufupi kwamba mimi ni kivutio cha taifa cha nchi yetu. So waziri wa utalii na viongozi wengine ambao wangeiona hii clip, ningependa waniangalie kwa jicho lingine. Napenda sana niweze kuitangaza nchi yetu kupitia vivutio vya ndani. Yes.
Na, lakini pia hapo neno lako pia moja la mwisho kwa wale watu ambao, kwa sababu ni mhanga wa mtu ambao ushawahi kuumizwa na mapenzi, neno lako moja kwa wale watu wanaopenda kuwaumiza watu ambao wanajua wanahisia nao, wanawapenda.
Mimi nawaambia tu wasichezee hisia za watu. Unajua kuchezea hisia za mwenzio sio vizuri. Kama umpendi mtu ni bora uachane naye tu kuliko kumpotezea muda wake, kwa sababu kuna mtu mwingine anawekeza muda mwingi kwako, kumbe wewe huna muda naye. Kwa hiyo pale unakuta anapoteza vitu vingi sana. Ndio maana unakuta Siku hizi, zamani, naongelea zamani kwa sababu hivi karibuni sijawahi kusikia mtu kajiua kisa mapenzi. Ila zamani watu walikuwa wanajiua kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu mtu kaumizwa kafanyaje hivyo tu angelanili. Japo mimi sikuwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke alafu akaniumiza, haijawahi kutokea. Yeah.
Mimi kuna vitu vingi naona kama natamani kuvijua kupitia kwako. Katika labda suala la mavazi huwa unapata nalo ugumu kiasi gani, ama kuna njia gani ambazo labda unatumia? Maana naona kama vile kuna tofauti kidogo.
Upande wa mavazi nikiongelea viatu, viatu ndo changamoto kwangu.
Viatu.
Kwa sababu mara nyingi viatu mimi naagiza nje. Vinatoka Marekani, vinatoka China mpaka kunifikia. Nguo afadhali napata. Nguo zipo japo sio nyingi. Ila kiufupi vitu vyangu vingi huwa naagiza nje. Kwa hiyo inani cost hela nyingi sana kuagiza. Yes.
Na unavaa saizi ngapi ya kiatu?
Kiatu namba 18 ambao 18 sawa na 56 ya Tanzania.
56.
Yeah.
Okay. Na upande wa jinsi labda masuruali.
Swali ni navaa kawaida 42 kiuno 42 na
Urefu wa suruali.
urefu sijapima ila kiuno ni 42. Yes.
Okay. Na katika masuala ya maankuli labda unajua wengine wanasemaga si mwili kula sina nini, wewe kwa upande wako unakula kiasi gani cha chakula?
Mimi nakula sana kutokana na mwili wangu, pia nafanya mazoezi. Naweza nikala kilo ya chakula, naweza nikala robo tatu. Yaani hiyo robo tatu ndo nakuwa sisikii njaa kawaida tu. Ila kama ninasikia njaa nimefanya mazoezi ya kutosha, naweza nikala hata kilo ya chakula, kilo ya ugali nikala peke yangu.
Hapo kwa mara tatu kwa siku.
Hiyo kilo ni mchana.
Mchana tu.
Mchana.
Na jioni kwa mfano.
Jioni naweza nikala vyakula laini, maybe matunda au wali. Yes.
Naye kabona unakula wali kiasi gani? Maana huo ugali kilo moja wali.
Robo tatu.
Kwa nini sasa kuna tofauti? Ugali unakuwa siku zote una energy kubwa.
Unajua wali na ugali ni tofauti. Ugali watia nguvu na wali, mimi sipendi wali sana. Yaani sio mlaji sana wa wali. Ila nakula tu kutokana na mboga. Ndio maana mimi ukinipa wali mkavu kabisa siwezi kula. Siwezi kula kabisa wali mkavu. Ukinipa unaweza ukaukuta hivyo hivyo. Napenda wali maharage.
Okay, na katika suala la usafiri kama tunavyoweza kuelewa Dar es Salaam hapa jiji letu, kuna ugumu gani wa changamoto labda za kiusafiri au uoga unatumia nini mara kwa mara katika labda kuhama eneo moja kuna lingine?
Changamoto ni kubwa upande wa usafiri, mfano daladala siwezi kupanda. Kama nikipanda daladala ujue kuna siti moja tu ambao ni siti ya nyuma. Nikikosa hiyo siti siwezi nikakaa kwenye daladala. So mara nyingi huwa na request Bolt au Uber. Hata hapa nilipokuja hapa kukutana wewe nime request Bolt ikanileta hapa.
Kwa hiyo ukikaa katika siti ya daladala unanyooka hivi au una nini?
Kwa daladala kuna siti ile ya mwisho nyuma kabisa kule. Ile ni, ikiwa wazi ndo nakaa pale. Maana yake iko kama hii kiti naweza nikakaa hivi. Ila katikati huku siwezi kukaa. Yes. Kwa hiyo changamoto ya usafiri ni kubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba napambana kuweza kutimiza ndoto zangu. Ndoto moja ya ndoto zangu ni kununua gari yangu ya kutembelea. So bado napambana sana niweze kutimiza hiyo ndoto.
Lakini pia katika gari ya kutembelea, gari sinajua ina vimo vyake pale mbele, labda umedesigniwa gari moja kwa moja huko labda ambayo urefu wa kukaa kama hivi.
Kwa hapa kwetu hakuna gari ya mimi kuendesha. Hakuna. Pia hata kusema niagize nje gari ambayo naweza kuendesha ni Hummer peke yake. Na Hummer ni hela nyingi sana, so chini ya milioni 200. So kutokana na maisha na kipato, mimi nitanunua tu gari ya kawaida, lakini nitakapoinunua nitawaambia wani designie kama ni kiti wakipunguze, wakirudishe nyuma ili niweze kukaa vizuri. Maanake wanaweza kufanya hivyo kama designer fulani. Maanake kiti kimoja cha nyuma kinaondolewa, hichi cha mbele kinakaa vizuri, kinarudishwa nyuma ili niweze kuendesha vizuri. Yes.
Na nyumbani je, nyumbani labda thamani ambazo unazitumia ni za kipekee zaidi ama ni za kawaida tu hizi?
Za kawaida japo nilikuwa napata shida kwa kitanda, nilichongesha kitanda size yangu. Maanake niweka special order. Kitanda cha urefu wangu ambacho nakitumia sasa hivi.
Saizi gani ambayo unaitumia kitanda?
Futi 7, 7 kwa 6.
7 kwa 6.
Yes.
Na siku zote watu wanajilingiaga 6 kwa 6.
Yeah, wanatumia 6 kwa 6, 6 kwa 6 mimi hainitoshi. Kiala miguu inapitiliza. So nikaamua kutafuta hela kununua kitanda changu. Nikaweka oda, oda ilichukua karibia miezi miwili nafikiri. Hapana, ni mwezi mmoja.
Shindwa kujua kipimo halisi au vipi?
Ilikuwa ni changamoto, sababu ndo maana ikawa ni special order. Pia unavyoenda kuweka order sehemu unakuta maybe kuna foleni kuna nini, lakini kitanda changu kilichukua mwezi mmoja.
Ndio. Na labda milango hii, unajua milango ya nyumba zetu za Dar es Salaam na ina tofauti kubwa sana eh.
Milango ni mirefu, ni mirefu.
Sababu una nyumba yako mwenyewe.
Mimi sijajenga, nimepanga. Nimepanga.
Kwa milango nyumba uliopata inatoshea kabisa.
Ya, inatosha, napita vizuri, ni mirefu.
Labda ukienda labda kwa marafiki, ndugu, jamaa, ugumu gani pia unapata sababu milango mingi tunaijua.
Hapo ndo mtihani. Nikijisahau lazima nijigonge juu. Ila huwa najitahidi sana kuwa makini napotembelea sehemu tofauti tofauti, kwa sababu najijua ni mrefu tayari, iko hapo unaponiona nilipoingia nimeinama. Huwa nafanya hivyo mara nyingi. Yeah.
Okay, bana mimi nashukuru sana kupiga story na wewe Mr. Big Julius Giant. Tumefurahi sana kuongea na wewe, familia ya Bongo Touch. Labda una neno moja la mwisho kwa mashabiki wako wote kama ilivyo ada, ama ushauri ushaongea yote?
Mimi pia nashukuru sana. Naambia watu wote kwamba nawapenda pia, wasisahau kusubscribe Bongo Touch. Tuko pamoja. Yeah.
E bwana, asante sana mtazamaji wa Bongo Touch. Mimi naitwa Kaina ambaye nilikuwa na kuendeshea haya mahojiano pamoja na Mr. Big Julius Giant ambaye ameenda kuyafunguka mengi zaidi, na hisi umemjua ile kiu na matamanio yako wewe kujua mengi zaidi, anaishije, ugumu gani ambao anaupata katika maisha yake, lakini pia vitu gani ambavyo anapitia labda kwa siku hadi siku katika kuendesha maisha yake. Mengi sana ameyafunguka na mengi sana amekueleza wewe ambaye ulikuwa unatamani kumjua shabiki yake, lakini pia wewe ambaye unamfuatilia na unatufuatilia sisi Bongo Touch. Usiache kusubscribe account yetu ya Bongo Touch, lakini pia kutufollow ndani ya Instagram account yetu. Mimi naitwa Kaina, nipo na cameraman wangu Michael, yuko vizuri sana katika mambo yote ya camera setting. Asante sana.